Jaji Sister Agnes, Lima, Linda, Father Mosha, mchukue nafasi pale. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaanza tamasha letu. Hapa kwenye mimbari utakuwa na muda mfupi, kwa hivyo utumie huo muda vizuri. Nikishauti mimi manake ndo mwisho, unashuka anakuja mwingine. Sasa hiki kiboksi kina masomo ama kina hukumu yako we mwenyewe. Ukija unachukua kikaratasi hapa, unanipatia mimi nisome. Ukishanipatia mimi nisome, hapa mbele kuna Biblia takatifu. Na nisikia vizuri? Kuna Biblia takatifu, kuna kitabu cha masomo tunachokitumia cha kawaida, lakini pia kuna misale ya waamini. Sasa kama unachotakiwa kusoma labda kutoka kitabu cha Yeremia, ni rahisi kupata kwenye, na wapeni majibu kidogo wepesi, ni rahisi kupata kwenye Biblia, sio kwenye kitabu cha masomo, sitaelewana. Lakini kama utatakiwa usome somo labda Dominika ya pili, ukichukua Biblia hapa utashuka kabla hata hujaifungua. Lazima utachukua kitabu cha masomo au misale ya waamini. Ukichukua unaenda pale kusoma. Sasa kwa jinsi mlivyokaa hivyo hivyo, tunaanza hapa, tunaenda vile, tunachukua karatasi kimoja unipatie mimi, alafu nikishasema hapa ndio mimi hapa ndio nakisi. Sogea hapa isionekane naongea kwangu. Utusomee kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 31 mstari wa 25. Naanza kuhesabu dakika. Yoshua bin Sira sura ya 31 mstari wa 25.
Wengine majaji mnawajua, huyo Mary Carneiro.
Nasoma Yoshua bin Sira sura ya 31 aya ya 25. Usijionyeshe kuwa hodari wa kunywa kileo, yaani mvinyo, imewaangamiza wengi.
Asante, tuambie ulichosoma, unatufundisha nini?
Tumsifu Yesu Kristo. Somo hili au aya hii inatusaidia kusema kwamba katika kunywa au hii divai au kileo chochote.
Time out. Mwingine unapanda, chukua kikaratasi pale, ulete nikisome, kifungue. Injili ya Luka sura ya kwanza. Jina nani? Ana Rimo. Huyo ni Ana Limo. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 46 mpaka 48. Ana Limo. Ana Limo. Si huko kwenu hayo majina uyajui wewe?
Nitasoma Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 46 mpaka ya 48. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote vitaniita mbarikiwa.
Nini maana ya ulichokisoma?
Huu mstari unatufundisha kuwa wanyenyekevu kama mama yetu Bikira Maria alivyopokea ule ujumbe kutoka kwa malaika, alikubali na akasema moyo wake unamwadhimisha.
Time out. Mwingine, jifunze kitu. Jifunze kitu. Wewe tangu lini ukawaga mpole hivi? Aya, sogea. Sura ya mwisho, mstari wa mwisho wa Injili ya Yohana.
Somo la Injili kama ilivyoandikwa na Yohane Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 25. Kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Neno la Bwana.
Maana yake
Huu ni ufafanuzi tunaelekezwa sisi kama waja wake Mwenyezi Mungu kwamba tuamini mambo ambayo aliyatenda Mwenyezi Mungu na kazi aliyoifanya Yesu Kristo kwa kadri ya mafundisho ya kanisa.
time out. Waje wanafunzi Na wanafunzi wa St. Joseph tutaendelea hapo. Wanafunzi St. Joseph High School, aje mmoja atafuatia na mwingine, alafu tutaendelea. Aliyetoka jina anauliza Father Moshi. Esther, anaitwa dada Esther. Huyu ni Joyce William. Joyce William. Tusomee kutoka kitabu cha Ayubu mistari wa 6 mpaka wa 10. Kitabu cha Ayubu mstari wa 6 mpaka wa 10. Kitabu cha Ayubu mstari wa 6 mpaka wa 10. Time out. Time out. Time out. Hapa unaweza ukapata 100 au 0. Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 7 hadi wa 9. Jina Caroline Mushi. Mushi. Caroline Mushi. Kuna maswali mengine uhitaji kufika hata pale na unapata 100.
Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 7 mpaka wa 9. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wako atapona. Neno la Bwana.
Maana yake
Tunafundishwa kuwa na imani katika yale tunayoyaomba.
time out. Haya, tunaendelea. Kuna mwanafunzi mwingine. Haya, njoo. Muda ninaotoa sio kwamba wote unakuwa ni muda sawa. Mimi najua ukubwa wa swali na kila mtihani hapa una muda wake. Kwa hiyo msiseme mbona yule kampa muda mfupi. Jina Lorin nani? Rolin Utou. Utou. Kitabu chochote sura ya 8 mstari wa 8.
Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 8 mstari wa 8. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
Maana yake
Neno hili tunajifunza kumwamini Mungu na kutokuwa na hofu.
sawa sawa, time umeitumia na umebakisha dakika zako za ziada, shuka nazo. Mwingine kweli kazi ipo, yani huwezi kupita kule. Stefania. Yoshua bin Sira sura ya 37 mstari wa 30 Na wa 31. Time out. Mwingine, kitabu cha Yeremia sura ya 15 mstari wa 16.
Somo katika kitabu kilivyoandikwa na Yeremia sura ya 15 mstari wa 16. Maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi.
Maana yake?
Neno hili linatufundisha kwamba tuwe tayari kupokea maneno kama Yeremia alivyoyapokea maneno akayala na ikawa furaha kwake. Neno hili liwe furaha kwetu katika maisha yetu, na Mungu wa majeshi atulinde kwa kupitia neno lake.
Asante. Mwingine, jina Avila. Huyu ni Avila. Yeremia sura ya 20 mstari wa 14 mpaka wa 15. Avila.
Na alaani. Somo linatoka katika Yeremia sura ya 20 mstari wa 14 hadi 15. Na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha. Neno la Bwana.
Maana yake Yeremia anataka kusema nini?
Yeremia, neno letu linatufundisha kwamba tusipende kujilaani kama Yeremia alivyojilaani.
Time out. OP wanaita. Cotilda. Kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 3 mstari wa 3. Nabii Ezekieli sura ya 3 mstari wa 3. Nye, hebu tulieni basi. 1 2, time out.
Sasa mpeane moyo, mnapongezana. Hata mtu anaporudi unamkali, hata mtu akikosa penalty unampigia makofi, mnampokea, anarudi. Jina? Clara. Clara, sogea tusome pamoja. Clara, kwa nini ni lazima kusherekea neno la Mungu?
Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Ni lazima kusherehekea neno la Mungu ili watu wote waweze
Time out. Jina? Christina. Christina, Injili ya Yohane sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya. Naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Maana yake?
Hapa tunaona ni muujiza wa kwanza, ukiendelea mbele ni muujiza wa kwanza aliofanya Yesu.
Time out. Yesu amealikwa tu, miujiza akafanya saa ngapi? Usome Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 21. Juliet.
Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 21. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Neno la Bwana.
Maana yake?
Imani yetu inatuponya tunapomkimbilia Yesu.
Asante. Alafu ningekuwa mimi nikishasoma na kifunika kitabu afu nakirudisha huko, anayekuja aanze kuhangaika mwenyewe. Kiamua kukiacha sawa. Lakini ukienda ujue unafuata kitabu gani? Sababu nilisha vitabu vyote msha Pulcheria. Pulcheria. Somo la kwanza, Ijumaa juma la 4 la Majilio mwaka A. Pulcheria. Somo la kwanza.
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya.
Time out. Huku anapanda anayesoma. Flora. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Nabii Isaya sura ya 6 mstari wa 5. Wewe
Kitabu cha Nabii Hosea sura ya 4 mstari wa 6.
umepata kitabu lakini time out. Wenceslaus. Kitabu cha mwisho cha Agano la Kale mstari wa mwisho. Kitabu cha mwisho cha Agano la Kale mstari wa mwisho. Kitabu cha mwisho cha Agano la Kale mstari wa mwisho.
Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
Maana yake
Maana yake Kristo.
time out. Kitabu cha mwisho cha Agano la Kale unapaswa kukipata kwa haraka kwa sababu kina pale kwa Mathayo tu. Joseph, uliza swali lihusulo neno la Mungu alafu ulijibu.
Kwa nini Mungu ametuumba? Ili tumpende, tumjue, tutumikie na mshukuruni mbinguni.
Time out. Time out. Najua majaji watakuwa na wakati mgumu kweli. Injili ya Marko sura ya 13 mstari wa 46 mpaka 48. Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 46 mpaka 48. Ni Injili ya Marko, sio Mathayo. Maingu. Injili ya Marko sura ya 13 mstari wa 46 mpaka 48.
Mstari huo haupo.
Makofi. Mwingine? Mimi nimependelea, nimesema makofi. Nitaka kusema time out nikajikuta nimesema makofi. Injili ya Yohane sura ya kwanza mstari wa kwanza, mstari wa 9 na mstari wa 14. Time out.
Kimoja kilipatiwa. Deus, huyu ni Deus. Kumbukumbu la Torati mstari wa 4 sura ya 3 na ya 5. Kumbukumbu la Torati mstari wa 4 sura ya 3 na ya 5. Time out. Ilivyotamkwa pia haijatamkwa katika mpangilio. Yaani huwezi kuanza kusema sura mstari alafu sura. Lakini sio kama swali limekosewa matrona, swali limepatiwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Maana yake
Tupende kuwajali wenzetu kama tunavyojijali wenyewe.
time out. Simama hapo hapo. Katuambie pale tofauti ya kitabu cha masomo na Biblia takatifu. Tofauti ya kitabu cha masomo, tofauti mbili ya kitabu cha masomo na Biblia takatifu. Tofauti mbili.
Utofauti wa kitabu cha masomo na Biblia ni kama ifuatavyo. Kitabu cha masomo, masomo yake hutumika kwa siku za Dominika ambayo yamechaguliwa kutoka.
Time out. Tumemaliza. Makofi kwa wote. Jina. Basi hili tulilolifanya lina mengi sana ya kujifunza. Lina mengi sana ya kujifunza sisi kama wasoma masomo. Sasa nitawaalika majaji, sio kwa kutupatia matokeo, ila kwa kutueleza vitu ambavyo wameviona. Sawa? Watatueleza vile ambavyo wameviona kwa kifupi. Lakini mimi niseme kwamba tukuweza kusema mwanzoni, lakini vitu ambavyo majaji wameviangalia ni vifuatavyo. Uelewa wa mpangilio wa vitabu katika Biblia. Uelewa wa mpangilio, wataeleza wao, ambayo ilikuwa ina alama 10. Matumizi ya kipaza sauti. Najua wengine mlifanyaje, ndio maana mmoja akataka kupanda, ambayo haikuwa kazi yake. Utembeaji, movements, ulikuwa unakujaje kusoma neno na unarudije? Utamkaji wa maneno, ile clarity, yani maneno yani neno linasikikaje? Matumizi ya alama kama kwenye full stop, kwenye mkato, kwenye nusu mkato, kwenye alama ya mshangao, kwenye alama ya kuuliza, kwenye alama ya fungua na funga usemi. Mwendo wa usomaji, speed in reading, Spidi yako ni ya mwendo kasi au spidi yako ni ya kuinjilisha? Kufafanua neno na ile maana ulilolisoma, posture, namna unavyosimama pale, unasimamaje? Kuna wengine kuna mwingine anasimama hivi. Alafu kuna alama 5, hizo ni za jaji, akiamua kukupatia anakupatia. Ukiona umepata zero kabisa, basi majaji wote kwako wabaya. Basi nipende kuachia majaji, matokeo mtatupa baadaye tukishakuwa tumepata chochote. Sasa hizi hatuhitaji matokeo, tunahitaji kuendelea kufurahi, si ndio? Ili tukitoka hapa tunapanda pale juu kupata chochote. Hata msipotupa matokeo, sisi tunafurahia neno la Mungu. Basi nipende kualika mmoja baada ya mwingine na Father Mosha atahitimisha. Nawashukuru majaji na karibuni kwa your observations, one after another, a word or two, neno moja ama mawili, kila mmoja kwa jinsi alivyoona na kwa nini kipi anachoweza kuambia au kutuambia sisi wasoma masomo. Karibu sisi. Sasa na nyinyi msianze kuwajaji wanatumiaje kipaza sauti.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nasimama kwa niaba ya Linda na Lima hapa. Vile ambavyo tumeviona tumeandika, alafu tunaandika pamoja. Vingine Father paroko ameshaviongelea, lakini hata kama kuna Father amesema kuna kusoma, yani kuna kama ushindani fulani, lakini kukumbuka kuwa hapa ni kanisani. Yaani usitembee ukakimbia kuwahi kuchukua karatasi au ukachukua karatasi ukasahau kuinama kuabudu, hiyo ni kosa. Yaani mashindano yote afadhali akwambie time out, lakini matendo umefanya vizuri. Hasa kuna watu hata matendo hawakufanya vizuri, hata kusoma hawakufanya vizuri, hata kitabu cha somo alikuwa anakimbilia kulisoma hawakulipata. Kwa hiyo matendo yanamata sana, unatokaje, unatembeaje, unainama, unaabudu, unafanyaje, tumekiona hivyo. Alafu pia ambacho pengine mara nyingine uvaaji. Father amesema aliwaandaa, kwa hiyo mlikuwa mnajua kama mnakuja leo kanisani kusoma masomo. Kwa hiyo kuna wengine uvaaji sio mzuri, wengine wako vizuri, lakini uvaaji wa kanisani ambao nyie mnatoka mbele, mnasoma, mnatoa neno la Mungu kwa wengine. Kwa hiyo inabidi muwe na uvaaji mzuri. Utembeaji tayari tumeshasema. Alafu kusimama, maanake kusimama wengine walikuwa wanasimama hivi, wengine sijui hapa lazima kusimama hivi, maanake neno la Mungu, natangaza neno la Mungu. Alafu pia ni kule pia kujiamini, kwa sababu kama umeamua kutangaza neno la Mungu kwa njia ya usomaji, ujiamini. Na wamama hapa wameongezea kusema kama mlikuwa tayari mmeambiwa kumwomba Roho Mtakatifu awasaidie, kwa sababu wengine walikuwa wamepanic, wala wameshindwa kutambua masomo kwa sababu walikuwa wamepanic. Kwa hiyo mjiandae, muombe Roho Mtakatifu aweze kuwasaidia. Alafu pia ukisoma somo hii imekuwa nani, lakini pia kuelewa unasoma nini, kwa sababu haya masomo ambayo mnasoma labda siku za wiki au Dominika mnayapitia. Kwa hiyo wewe mwenyewe uelewe unasoma nini, unasomea watu, sio unasoma kama nani kitabu fulani au kasuku. Ila kwa ujumla mmejitahidi sana, kwa sababu ilikuwa ghafla, lakini ghafla, lakini pamoja kusema masomo ingekuwa shida, matendo mngeshinda. Ila wengi wameshindwa pia matendo, namna ya kutembea kanisani na kuabudu na kufanya nini. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza niwapongeze kwa Kuthubutu, kwa uthubutu huu. Lakini zaidi nimpongeze Baba Paroko kwa wazo hili. Kwa kweli nimeliiga na mimi nitalifanya mahali fulani. Niko na kijana wangu mmoja hapa, naye ni msoma masomo, wadogo naye nimpe zoezi hapa, ni mwanafunzi wa chuo kikuu huyu. Nataka nimlete naye aje kusoma somo hapa. Lakini basi nikaona ataona nimemuumbua, hajawahi kuingia kanisani hata siku moja. La pili, nimeona vitu vichache. Wengi mmechukua kama mashindano mkaanza kupaniki. Matokeo yake mlikuwa mnakuja hapa mbele hakuna utulivu. Hata kama ni mashindano lakini bado ni kanisani huko. Unapewa karatasi hapa, kasome Luka sura ngapi ngapi. Umeona? Yaani umesahau kama hapa kuna nini? Kuna altare. Kwa sababu unawahi kwenda kusoma kilichoambiwa. Changamoto nyingine ambayo nimeona kwamba imetokea kwa wengi sana ni kuelewa jiografia au ramani ya Biblia. Mtu anaambiwa usome kitabu cha Mwanzo, anahangaika kule mwishoni kule. Sababu mtoe msome time out mapema, muondoe ajue anaenda wapi. Sisi ndio soma masomo tunapaswa kufahamu Biblia. Vitabu vyote 72 au 73 tuvifahamu vizuri kabisa na vinapangika vipi. Paroko labda pengine siku moja waelekeze vizuri Torati zile, vitabu vya historia. Na? Haya basi, imetosha. Lingine ambalo nimeona lina changamoto kubwa sana ni posture. Namna mnavyokaa, unaegemea. Kuna wengine sawa wanaweza kaegemea kwa sababu ya afya. Kwa mfano mimi na shida ya mgongo sana sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kukaa hivi muda mrefu, lazima niegemee kwa sababu ya kujipa nguvu kidogo. Lakini wengi nimeona mnaegemea sana. Mna shida kweli au unatudanganya? Kwa hiyo kuna changamoto hapo katika posture. Na hiyo ya posture inahusiana vile vile na matumizi ya kipaza sauti. Usifike kwanza kusoma tu. Je, kipaza sauti kimekaa sawa sawa? Kirekebishe kike sawa sawa. Hapa nikiongea nasikika vizuri. Kipaza sauti kiko huko unaongea, soma katika nini nani au kiko huku, soma katika, yani bado hapo uko sawa sawa. Yaani kiweke kikae sawa sawa upande wako. Kwa wengi walikuwa wanakimbilia kusoma tu bila kuangalia alivyokaa mwenyewe amekaa namna gani. Hiyo yote inahusiana na hiyo kitu cha posture. Changamoto nyingine ni dressing code. Ninyi mnakuja kusoma masomo, mnapanda altareni patakatifu, unavaaje? Unavaaje? Kuna kaka wengine wanakuja wamevaa katanini ile. Wakina dada wengine wanakuja baba mabega yanaonekana. Changamoto kama hizo kidogo lazima ziwekwe sawa sawa. Ziwekwe nini? Ziwekwe sawa sawa. Kwa ujumla lakini mmefanya vizuri. Kwa kweli kwa ujumla mmefanya vizuri. Na hizo changamoto chache na za muda. Pale anasema time out, baada ya kuona unababaika, makisha jua tayari kwamba huwezi kwenda popote pale. Kwa wengi walioambiwa time out hao wana sifuri sifuri tu huku. Wanapata sifuri sifuri tu wengi humu ndani humu. Sababu kama time out maana hujafanya chochote. Kwa hiyo una zero tu utakuwa lazima. Labda utapata chache za hapa na pale. Na mwisho basi muendelee kujifunza zaidi. Labda pengine nitapendeza kwa Baba Paroko siku moja mfanye kama kasemina fulani cha Biblia, muelewe Biblia vizuri zaidi na jinsi ilivyo. Sio kujua maana ya Biblia, walau hata jiografia yake na mazingira hayo iweze kuwasaidia. Baada ya hayo, nakushukuru sana baba kwa maneno hayo.
Ni kweli kwamba unapokuja kusoma somo, kwanza usiwe na hofu. Hivyo fikiria padi huko anaongoza misa mwenyewe anatetemeka, hivyo waamini huko atajisikiaje? Kusoma ni kuhubiri ama kutangaza. Kutangaza neno la Mungu. Kwa hiyo unakuja, kwa nini utulivu ni wa lazima? Unaweza ukaja hapa hata kama imewekwa kamba, unaweza ukafungua ukakuta kamba iko sehemu tofauti. Sasa usipaniki, unatulia, unafunua taratibu. Ndio, haipaswi kuwa muda mrefu. Ukiona umezidiwa, unamkonyeza mwingine. Lakini ikiwa kama mpo wawili watatu na wengine mmepitia, unakwenda pale kumwokoa mwenzako.
Lakini sasa pale ukianza hivi yani sasa unakuwa wewe mwenyewe utakosa na ukiwa umesha panic unaweza kukuta unatakiwa usome somo lina kama mfano kama sisi mapadi, ukipanic hapa labda kipindi cha Noeli unaweza kusoma somo la nani la Ijumaa Kuu, unaona? Lakini unatulia, kukosea kupo, si ndio? Unajua kuna wengine wana hofu kwamba nitakosea. Ili neno la Mungu kwanza lazima hapa tupande kwa kutetemeka. Neno la Mungu sio kitu chepesi kulitangaza. Kwa hiyo unakuja kwa unyenyekevu kama alivyosema, unapanda taratibu, unachukua karatasi kwa hili zoezi. Kutoka hapa nenda taratibu, hata hiyo inakupa alama. Kama huwezi kutrot hapa, hata kama ni mwanajeshi, wanajeshi mwisho nje ya geti kule, unaona? Lakini hapa unatembea taratibu na unatafuta ile ni kweli kwamba hiyo vitabu hivyo sio wote mngeweza kirahisi, sio wote mngeweza kirahisi. Na kimoja kati ya kitu tulichofanya hivyo ni kule sasa hamu yetu ya kuwa na Bible study, kwamba tutakuwa na kipindi watakaoweza kuhudhuria siku ya Jumapili na wengine itakuwa siku moja katikati ya wiki, labda mara moja kwa mwezi, lakini kama mkivutiwa zaidi tutaweza kufanya hata zaidi. Kwa hivi ukiwa na Biblia au kitabu cha masomo, na wakati mwingine umelazimika wewe kupanda ghafla kuokoa jahazi, ujue unaenda kusoma wapi. Sasa mtu nikimwambia Injili ya Mathayo, kwanza Biblia ujue sehemu ipi, kwa kuangalia sehemu ipi ina sehemu kubwa, haigawanyiki nusu kwa nusu. Vitabu vya Agano la Kale vinachukua eneo kubwa kuliko vya Agano Jipya. Kwa hivi kitabu cha Ufunuo unategemewa uanze huko, kitabu cha Mwanzo uanze huko. Ukisikia Injili unatafuta katikati, ingawaje haiwi kati, inakuwa unaelekea upande. Lakini hivyo vyote tutakuja kujifunza. Kuna kujifunza kama alivyosema kama kipindi ambapo inakuwa ni zaidi ya kujua kitabu, lakini kujua mpangilio wa vitabu, hilo ni swala ambalo kila mmoja wetu anapaswa kujifunza kujua, sababu vitabu vinaeleweka. Unajua kuna vile vitabu vya Torati ama vya Musa, sasa hiyo inakuja katika kujifunza. Kwa hivi ili zoezi ilikuwa ni warm up. Ni warm up, na kikubwa ni kuwashukuru sana kwa kujitokeza. Basi washukuru na majaji, mshukuru Baba Mosha, Sister Agnes, Dada Linda na Dada Lima kwa utayari wao. Na sasa nipende kuwaalika katika chumba cha juu. Karibuni sana. Maingu utaongoza, hata kama ulipata sifuri utaongoza chumba cha juu. Haya matokeo yatatoka kwa wakati wake. Yanaenda NECTA kwanza.